Choka kukuletea burudani, lakini bado niko mkoa wa Kagera, niko na artist ambaye anafanya vizuri sana, ni kijana ambaye anajitahidi kufanya mambo makubwa na ni mambo mazito sana. Leo namzungumzia mtu ambaye niko naye hapa, anaitwa Lil Dax, lakini mbali nayo atajitambulisha yeye zaidi, vitu vingi sana utavijua kutoka kwake, ni mambo gani mbali na nje ya mziki ambayo anafanya pia. Bwana, mambo vipi Dax?
Poa, vi inakuwaje bro?
Shwari, karibu sana Stein TV kiujumla.
Yeah, asante sana bro.
Bwana, tumefurahi kukuona.
Yeah, mi pia nimefurahi.
Ya, kwa uchache mimi nimekutambulisha, lakini wewe nadhani una utambulisho wako zaidi.
Yeah.
Watazamaji wanataka kukufahamu pia, ni vitu gani ambavyo unafanya kwenye tasnia hii ya mziki, yaani ni mziki gani ambao wewe unaofanya?
Kwa majina mimi naitwa Lil Dax The Breeze, nakaa mtaa wa Biekela. Yeah, naimba Afropop, R&B ndo muziki ambao naimba sana na ndo muziki ambao naupendelea sana kuimba.
Yeah. Relax, leo bwana nina machache tu na machache zaidi ya kukuuliza, lakini mbali na hilo ulivutiwa na nini labda kufanya mziki, labda ukaamua kufanya real pop?
Muziki ni kitu ambacho nimeanza kukipenda muda sana, na Afropop ni muziki ambao yani nimetokea kuupenda ambao na naona nauweza, yani kiachana kupenda naona naweza.
Yeah.
Na pia Afropop, Afrobeat ni muziki ambao naupendelea kuimba kwa sababu ni muziki ambao hata Nigeria wanaufanya na ni muziki ambao unapendwa sana hata na unatutambulisha sana Afrika.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ndo muziki imefikia kabisa mimi mwenyewe kuona nimfanye.
Yeah. Wewe haikukuia ngumu labda kipindi ambacho unaanza kufanya sanaa, yani kuingia kwenye sanaa, yani haikukuia ngumu au kitu gani ambacho kilikufanya mpaka hapo ulipofika? Maana saizi naona ulipofikia sio sehemu mbaya, ni sehemu nzuri sana, na baadhi ya watu ambao naona wanakufahamu.
Yeah.
Kitu gani ambacho kiliendelea kukupa moyo na kufanya kuendelea kufanya mziki wako?
Muziki bwana, mimi kiupande wangu muziki ni kitu ambacho nimeanza kukiona muda kwa baba yangu mimi.
Yeah.
Ni baba yangu alikuwa anaimba zile bendi zile live zile, sijui unazielewa zile live. Alafu kipindi hicho nilikuwa yanki sana, nilikuwa dogo.
Ah, okay.
Umeona? Lakini kuna vifaa nilikuwa nikiona naleta nyumbani, walikuwa akija na wenzake wanafanya mazoezi.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu ambao nimeanza kuviona muda sana. Umeona? Kwa hiyo kwa kipindi hicho nilipokuwa nikiona wanaimba, nikiona wanafanya mazoezi pale, muda mwingine nilikuwa nashuhudia kabisa walikuwa wakienda kuperform nini kwenye viwanja nini, mara moja moja nilikuwa napelekwa.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo nilivyoona hiyo kitu nikaanza kuipenda kutoka muda huo. Umeona?
Kumbe wewe ni kizazi cha mziki.
Yeah, of course.
Yaani mziki ulianza kutamani mziki ukiwa bado uko young sana na ulikuwa unasoma sana.
Yeah, tena kipindi hicho nilikuwa sijaanza kusoma kabisa.
Da!
Maana kipindi hicho yani nilikuwa yani nikikwambia Yankee, yani nilikuwa mdogo kabisa yani kiasi kwamba yani hata kwa muda ule
Ehe. Ila kumbukumbu unakuwa nazo.
kumbukumbu ninazo, lakini nilikuwa Yankee kama miaka 4 hivi, miaka 4, miaka 3.
Okay. Sawa.
Ya ndo nimeanza kuona hicho kitu kwa kupitia mzee wangu na mimi mwenyewe ndo nikakipenda.
Yeah.
Yeah.
Kwa na ulivyoanza shule labda tuseme na huku mziki ukawa unafanyika, wewe yani ilikuwaje mpaka ku maintain shule na mziki pia?
Mziki mimi kwanza nilivyoanza shule, yani nilivyoanza kusoma, umeona? Bado muda huo nilikuwa naandika andika.
Okay.
Nilikuwa nikiandika mziki nini naandika bado nasoma nini, lakini nimeanza kuwa serious kabisa nilipofika form 1, yani form 1 nikaanza kuandika kabisa muziki, yani ile kabisa naandika naona kweli hichi kitu kinakaa, kwa sababu unajua kitu huwezi ukakiona wewe mwenyewe ni kizuri.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa lazima uwape watu kwamba naomba unisikilize kiasi fulani hivi afu niambie kitu imekaaje.
Okay.
Maana kitu kizuri anakijua mtu sio wewe.
Yeah, kabisa.
Umeona? Kwa hiyo nikawa nikiimba mbele ya mtu, mtu anakuambia ah, ni kitu kizuri, ah, ni kitu kizuri nini, na mimi nakaza. Mwingine akikwambia kibaya nini, unaona hapa ngoja nifanyeje, nirekebishe inakaaje hivyo.
Hapa ngoja nirekebishe.
Kwa hivyo hivyo mpaka sasa hivi inakuwa hivyo.
Sawa, kwa nini Lil Dax? Na jina la Lil Dax lilikujaje?
Lil Dax ni nickname tu, yani nimeipanga tu hivyo, yani nickname tu ya kawaida.
Sawa, jina lako halisi ni nani?
Jina langu halisi naitwa Munaf Sadiki.
Muna Sadiki, yani Muislamu pure.
Yeah, of course.
Ili Lil Dax, labda unajua hizi AKA pia zinakuja na maana. Na labda wewe kitu gani ambacho kilikufanya ukaja ukaamua sasa nitengeneze kitu kinaitwa Lil Dax?
Lil Dax imetokana na Lil, yani Kuna jamaa fulani alikuwa anaitwa Dax. Ni msanii wa Marekani, anaimba hip hop nini. Sasa kuna design ya maneno yake alivyokuwa anaimba, nikaona yale maneno inakuwa ni rahisi mimi kuyafanyaje, naweza nikatumia ni design ya yeye anayoimba ile yeye ni mtu anaimba hip hop ya haraka, umeona.
Okay.
Lakini design ya maneno yake nilianza kuiimba yani kwamba naipeleka slow nini watu waelewe. Unajua kuna watu hawapendi ile muziki wa haraka haraka.
Muziki, yeah.
Yeah. Kwa hiyo na mimi nikaanza kuipenda nini. Kwa hiyo nikawa yani yule jamaa nikatokea mimi kumuelewa kwa nani ile kitu anachokifanya.
Okay.
Kwa hiyo ndo nikaongeza Lil afu mbele kama yeah.
Mbele ukaongezea Dax. Sawa, Lil Dax. Sasa Lil Dax, si tunahitaji kufahamu labda safari yako ya muziki kwa ujumla. Mpaka leo ulipofikia, changamoto gani ambazo ndogo ndogo umekutana nazo labda?
Kwa safari ya muziki labda kitu ambacho naweza nikasemea mimi ndo nimeanza. Yani ukisikia safari ya muziki yani ndo naianza, yani ndo naianza.
Ndio naianza sasa.
Kwa sababu bado sijawa mtu ambaye anajulikana sehemu mbalimbali nini, yani kama vile ndo nimeanza yani kabisa, yani watu bado kunijua, wengine hawajanijua.
Ndio hawajakufahamu vizuri ya.
Kwa hiyo kiupande wa safari ya muziki kuna mambo unapitia, unajua kuna changamoto, unaweza kuwa na masela wako nini, anakwambia muziki huwezi, muziki una mambo mengi, unajua muziki wapo wengi wanaimba, umeona, wapo wengi wanaimba, kwa hiyo unakuta unapoteza muda nini, yani ile kitu kuna muda ilikuwa inaniuma, ila kwa sasa hivi ni kitu ambacho unaona mtu akiniambia
Wapo wao au watu wapo, yeah. Umeshazoea, yani kitu ambacho ilikuwa kinakukata moto, la kwa sasa umezoea.
yani kwa sasa hivi mtu akiniambia naona kawaida, hii ndo njia yenyewe hiyo inapita. Maana kila mtu anapokuongea ujue mbele yake kuna kila changamoto unayopitia kuna kitu mbele yake kipo kizuri.
Kuna kitu. Sawa. Matarajio labda ya muziki wako kwa sasa, yani kwa safari yako ambayo unaanza, labda kuna matarajio yoyote ambayo umejiwekea labda mpaka ifike kwa huu muziki sasa, mimi nina mapinduzi yangu mwenyewe ambayo nimeyaleta kwenye hiyo aina ya muziki ambao unafanya, au kuna tofauti ambayo umetuandalia au umewaandalia mashabiki zako kiujumla?
Na mimi kwanza nimeandaa, zipo nyimbo ambazo sijatoa, umeona. Kwa hiyo mashabiki watarajie vitu vizuri sana kutoka kwa Lil Dax.
Yeah.
Alafu kitu kingine, ndoto yangu kubwa, yani kubwa sana ni ile kuona angalau siku moja inasemekana kuna msanii
Ndio. Yeah.
anasumbua huko nje kutokea wapi?
Yeah.
Kutokea Kagera.
Okay.
Ya, unajua Kagera kwa msanii kama msanii ni wachache sana ambao wanajulikana kule.
Ndio.
Umeona? Maana ukienda kama da ukamuuliza vipi msanii wa Kagera unayemjua, atakwambia Saida, atakwambia nani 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 yupo wale, yani sana sana ni Saida, umeona, ambaye anajulikana kule.
Mwanapunda, mwanapunda.
Na kitu ambacho nataka angalau hata tuzo zitakazokuja kuchukuliwa mbele iwe itoke ije wapi? Itokee Kagera, yani ichukuliwe na mtu kutokea Kagera. Ndio ndoto yangu kubwa ambacho natarajia, yani siku moja angalau na sisi tuatikise huko mbele yani.
Okay.
Yeah.
Yeah. Producer gani mkubwa ambaye unatamani kufanya naye mziki labda
Kwa Tanzania au Kagera huko kwa
popote, yani tunaizungumzia maproducer. Unajua kwa nyie artist kuna producer ambaye unatamani kumfikia kwa haraka, yani kwa wakati, labda hivi leo anakutazama hivi, ukamwambia labda nishawahi kukutaja nikahitaji labda kufanya na wewe kwenye ma interview mbalimbali sehemu zangu mbalimbali pia.
kikweli natamani kufanya kazi na Estokiz pia Aba na nani sana sana ni hao na wengi wengi wengi, lakini sana sana ni watu mbona na ndoto nao ni kama Estokiz na Aba.
Okay. Au wengine. Kwa msanii mkubwa ambaye unatamani ndoto zako wewe labda ufike kufanya naye mziki kwa safari yako nzima ya mziki.
Yaani msanii kiukweli, yani kwa kila mtu nahisi kwa wasanii wengi umeona wanatamani kufanya na muziki na Diamond.
Yeah.
Ya, kwa hiyo ni mtu mbao, yani ni mtu kwanza ambaye anafanyaje? Yani ndio mtu ambaye ameshika muziki wa Tanzania na kupeleka mbali.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi kiupande wangu natamani kufanya naye kazi ya Diamond, Harmonize, Alikiba, ya Mario, ya au na yani hao ndio ndoto yangu kubwa kufanya nao kazi ya muziki.
Kufanya naye kazi. Wote. Yeah. Okay, na unawaambia nini labda vijana ambao wanatamani kuingia kwenye tasnia hii pia wanaweza kufanya, lakini wenyewe wanakatisha tamaa na vitu vidogo. Wewe kiupande wako labda kidogo umetembea, nasikia hadi unavuka unaenda kufanya kazi Mwanza, wapi.
Yeah.
Labda unawaambia nini wale wasanii ambao wanakata tamaa, bado wapo kama wewe, lakini wewe bado unaona unatamani kufika kule ambapo unahitaji kufika?
Kitu kikubwa sana yani ni kujua wewe unafanya nini.
Yeah.
Kwa vijana yani ambao wananifuatilia kwa sasa hivi, ni ajue yeye anafanya nini, umeona yeye anahitaji nini.
Yeah.
Unajua mtu ukishajua unahitaji nini, kila kitu utachukulia, yani hata kama changamoto nyingine utazipita, mradi kuna kitu unakihitaji.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vijana ambao wana ndoto ya kuwa wasanii nini, kwa sababu na mimi ni mmoja wao, na mimi na ndoto, umeona.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho wanabidi wakijue zile changamoto zile nini. Unajua kuna muda kweli zinakatisha, kama mtu una moyo mwepesi, yani unaweza ukakuta umeacha kabisa, umeona.
Kabisa.
Kwa kitu ambacho nawaambia ni ile kukaza, yani kwamba mtu akikwambia nini, wewe jua mimi nimetarget kwamba mbele mimi najua nitakuwa msanii na imani nitafanyikiwa.
Fulani, yeah. Ndio.
Umeona, yani ukishajiwekea imani kwamba utafanyikiwa ni kitu rahisi sana na itaenda simple sana na kuhakikishia kwa kijana ambaye atakao kuwa na moyo wa kujiamini kwamba mimi bana changamoto yote naipitia, ni lazima atafanikiwa.
Ndio. Ndio. Yeah. Dax. Mbali na hilo, unajua kwenye tasnia hii ya mziki kwa ujumla kuna vitu vingi ambavyo vinahitaji uwezo wa kifedha. Labda mbali na mziki, labda nyuma ya pazia kuna kitu gani ambacho tofauti kinafanya kinakuingizia kipato na unafanya haya mambo yote kwa pamoja?
Tofauti na muziki, mimi na yani nifanya biashara, yani nafanya biashara tu ndogo ndogo hizi nini, ya nachezesha game hivyo yani.
Yeah. Safi, sawa, unaweza tukamalizia hivi, labda sikuchoshe zaidi, na natamani labda tutembelee street hapa, tusiishie hapa tu, tufike na maskani tofauti. Lakini mbali na hilo, kuna lolote labda la kuambia watu wako wa karibu, labda kuna kitu chochote ambacho unatuahidi nini kiujumla?
Kiukweli kwa watu wangu wa karibu, kitu ambacho nawaahidi yani kitu tuseme Kagera, yani Kagera kwa ujumla, yani ambao kitu naahidi kwamba siku moja, yani ipo siku moja mziki wa Kagera utafika mbali
Ndio. Ndio.
na nitakuwa mmojawapo kuleta tuzo, kuitoa Dar es Salaam kuileta Kagera.
Okay.
Ya, naahidi
Hayo sio maneno yangu. Sio maneno yangu, hayo ni maneno ya Dax. Lakini hatujaishia hapa, bado tunaendelea kuangalia sasa. Leo tumeingia street, panaitwaje?
hapa Mabikela.
Jekela.
Ya.
Sawa Dax, mimi nataka tuendelee kuzurura sasa, tufike eneo lako la kufanyia kazi. Tukitoka hapo tuone washikaji zako pia. Kwa Dax, unataka kuniambia huku ndo mtaani ambapo unaishi na wana na masista nini
Ya, ndo mtaani hapa, ndo nyumbani kabisa.
kabisa yani.
Ya.
Sasa tuone na majirani zako, je, unaishi nao poa? Au ni sound tu?
Naishi nao poa kabisa.
Kabisa. Hiki ndo kitaa cha Dax.
Ya, ndio hiki maskani.
Odi. Bwana, masista mko poa lakini. Bwana, hapa ni mtaani kwa Dax. Msisahau kwamba tumekuja kusalimia na majirani pia. Bwana, natamani kuwasalimia ndugu zangu.
Salimie.
Sawa. Habari.
Salama, karibu.
Kwema.
Kwema.
Bwana, wewe ni jirani wa Dax.
Mimi ni jirani yake.
Je, mnaishiishi vipi kwanza na ndugu yetu Dax, au mnamuonaje kijana na mmempokea pokea vipi?
Ndugu yetu hana hiana na mtu, ni mtu mzuri, tunaishi naye vizuri, ni mpenzi wa wengi, mchangamfu, anaongea na kila mtu.
Okay.
Kwa ufupi ni ndugu yetu.
Sawa, kwanza ni sawa. Dada nani vile?
Naitwa Dada P.
Na pili, na pia ni mjasiriamali mdogo mdogo.
Mimi mjasiriamali mdogo mdogo.
Dada Pili. Basi dada Pili, nitakupa mchongo na nitakukumbusha kuna mchongo mmoja ambao unaitwa Stein Finance. Hii unaona Stein TV? Basi kuna Stein Finance. So nitakupa mchongo tukimalizana na Dax kwanza.
Utanipa mchongo sawa.
Ah, poa. Niko na dada mwingine pia hapa. Habari yako dada?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Stella.
Stella. Stella, mnaonaje kijana wenu na mmempokea vipi kama hivyo anavyoanza kujitafuta?
Yuko vizuri, hana shida na mtu. Anaishi vizuri na watu, kwa hana shida na mtu.
Una lolote labda la kumwambia Bwana Dax kwa kumalizia?
Labda tu apambane, yani apige hatua kuendelea. Ndio tunachomuombea.
Sawa. Pia na wewe mnafanya kazi pamoja na sister. Basi mimi nashukuru na nashukuru kwa time yenu pia.
Basi asante.
Okay, poa. Bwana Dax, nimeona umoja wenu na masista wanakukubali sana.
Yeah. Yeah. Yeah, of course, yeah.
Wanatamani uende mbele. Labda pengine zaidi Dax kwa mkoa wa Kagera, labda kwenye masuala ya maproducer na nini.
Yeah.
Wewe hiyo swala wewe unalionaje?
Maproducer wa Kagera.
Maproducer pia na hata pia hizi unavyo, yani hata hizi movement ambazo unazipiga, labda movement za muziki wewe mkoani Kagera unazionaje?
Naziona ziko sawa hapo. Kitu kingine kwa maproducer, mimi sijapitia kwa maproducer wengi yani. Kwa hiyo yani kwa maproducer najua baadhi yani kazi zao.
Baadhi ya maproducer.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo yani wengi sijawapata vizuri.
Zetu. Basi poa. Oye, naona wana hapa. Na sisi ndio nao watakuwa nao, labda tupige pige nao story mbili tatu.
Yeah.
Eh? Ah. Oi, mambo vipi? Kama kawaida.
Sana.
Ni mmoja wa rafiki wa Dax.
Yeah.
Yeah. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Gaspar Mtayoba Evans.
Okay.
Yeah.
Labda una lolote Dax, kwanza mnaishi naye vipi hapa?
Huyo ni mwanetu sana, ni msela wetu sana.
Okay.
Yeah.
Una chochote labda cha kumwambia, una lolote au una lipi ambalo unaweza ukampa moyo kijana mwenzio?
Mimi kama rafiki yake nachomshauri azidi kukaza sana, unaona? Maana kwa hali ya sasa hivi kukata tamaa, unaona? Unaweza kukuta usifikie malengo uliokuwa nayo, umeona? Kwa hiyo nachomshauri azidi kuwaza sana hivyo, umeona? Maana hata wale wengine walioko kule mbele wenyewe walianza hizi hizi hatua.
Oh. Kweli.
Yeah.
Yeah, bro, mambo vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Kawa.
Unaitwa nani brother?
Naitwa Yuzo.
Bwana Yuzo. Mwanao sana Lil Dax.
Sana.
Okay, una lolote la kumwambia labda mwanao
Kumwambia akaze,
la kuto kumvunja moyo?
akaze tu.
Kwanza mnaishi naye vipi? Ana mieusho huku mtaani?
Ni familia huyo.
Familia kabisa. Okay, la kumwambia sasa.
Mwambia mbona akaze tu, anajua kipaji anacho, kuimba anajua, kwa ni yeye tu akaze.
Okay. Basi nashukuru kwa time yako.
Haina noma.
Kwanza shikamoo.
Asante.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kwema.
Ah, kwema.
Bwana, nimefurahi kukuona kwanza.
Asante bro.
Nadhani una kijana wako huko anaitwa Lil Dax aka nimeizungumzia.
Naam.
Yeah, unamfahamu vipi kwanza huyo kijana?
Huyu bwana mdogo katika kimtaa mtaa ni kijana wetu. Mimi kwa ufupi labda naweza kawa ananiita kama anko, lakini ana kipaji kimoja hatari sana kaka mkubwa.
Ndio. Okay.
Yaani kwa kuwa nyie mmemwangalia katika mtazamo wa jicho la tatu, naona mnaweza mkampaisha zaidi. Si unajua tena, yaani yuko vizuri, anajifua dogo, ana mieyusho kaka mkubwa, yaani udogo nyuzi 360 anakimbiza vibaya.
Naelewa. Yuko vizuri sana. Mimi nasikia kana mieusho. Kweli. Okay, kwa kumshauri sasa anko wako.
Yaani mimi ninachomshauri dogo, si unajua tulivyovaa nini omboi kimaskani zaidi, wewe si unaona omboi hapa kimtindo.
Ah, uhakika. Mimi sinaona.
Yaani mimi ninachomshauri dogo akaze, yaani mbeleni matunda atavuna mazito tena, yaani BK hapa yaani atavuna, atavuna dogo, yaani akomae.
Ndio. Kwa hiyo tutegemee matunda yani mkoani kwetu Kagera tunamtoa Diamond mwingine. Unatoa bwana
Kaka mkubwa, asante sana bro, si unajua tena respect.
Basi mimi nashukuru kwa time yako mkuu. Poa, asante. Naelewa. Bwana, niko maskani. Niko maskani lakini niko maskani kwa Dax, niko na wauni wake, lakini washikaji na maanko pia wenyewe wanasema Dax yuko vizuri. Na tumeanza naye toka kule, lakini bado tunaondoka naye, hajatuaga bado. Tunaondoka naye. Dax, nimeona hadi mabrother maanko wanakusifia sana.
Yeah. Yeah.
Au ni watu ambao mmepangana nao nini bwana?
Yeah. Hamna hata wenyewe walikuwa hawajui kuhusu interview hii. Yeah.
Nimeona wanakutegemea sana. Lakini Dax, sitaki uniache hivi hivi au sitaki utuache hivi hivi.
Yeah. Yeah.
Nataka tukiwa maeneo haya ya mtaani. Kwa hiyo huku wewe ndio umekuwa kwanza.
Yeah. Ndio nimekulia hapa.
Na mimi nataka tumalizie bwana.
Unatuaga vipi sasa? Labda nikuulize wewe ndugu yetu, unatuagaga vipi labda?
Ya, kwa kisanii kawaida lazima kidogo ache
Kidogo eh?
Yeah.
I don't know. Na leo tuko mtaani kwake bwana. Kunaitwaje?
Biekela.
Biekela, ndio Biekela, lakini tumeona kabisa street, yani huku ni Uswahilini, sio daa tu, hata kwetu huku bado tuna Uswahili kama huo. Lakini tukiacha mbali na hapo, Dax bwana kwa siku ya leo anataka kutuaga. Sasa anatuaga vipi? Tunamsikia vipi? Leo ndo kwa mara ya kwanza unamsikia hapa Dax, na tulikuwa na exclusive ya Dax. Dax bwana, tunaomba utuage ndugu yetu.
Yeah, of course. Na vile na somebody na sonianze na kukwambia umejaliwa utu sura na tabia. Pili niseme we malikia, tena naiweka wazi wazi kasinia. Jo mambo ni matatu, my profile protect my love, I can't baby. And I wanna be beside you together forever baby. Nazesemene please and see.
Basi bwana, inatosha. Huyo ndo Dax. Huyo ndo Dax. Pia anahitaji sana ushirikiano wenu wa Tanzania, anahitaji sana umoja wenu, anahitaji sana mumpokee kwenye tasnia hii ya Bongo Flava. Sawa, tuko mkoani Kagera huko na mimi Director Isam, na nilikuwa na Dax nyuma ya kamera. Sentachis. Hala.